JR Mnandi Junior, watani zako Young Africans wanataka kujenga uwanja Jangwani. Engineer Hersi Said ameonekana kukagua eneo lile ambalo wanataka kujenga uwanja. Watani zako Young Africans.
Uwanja kwa aina nyingi. Kuna uwanja wa nyumbani kwako pale wa kutandika jamvi kupumzika. Alafu kuna uwanja wa ndege. Bora bwana. Si umeelewa kwa makini? Lakini pia kuna uwanja wa kukimbia riadha, lakini pia kuna uwanja wa kucheza football. Wanataka kujenga uwanja wa namna gani?
Uwanja wa football bwana.
Hati wamepewa lini?
Hati walipewa mwaka jana.
Certificate si wamepewa pale? Benjamin Mkapa kwenye siku ya wananchi mwezi wa 8. Sawa? Hasa mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 5.
Msimu mwingine uje ule mwezi wa 8 kukaribia kufunga mwaka, huu mwezi wa 5 uwanja hujaanza kujengwa. Baada ya kusikia tu wamepigwa rungu na FIFA kwa kufungiwa kwa muda usiojulikana, kuto kusajili. Sawa, wao na TRA ndio wamekurupuka pale, wamekusanyana huko, wameenda Jangwani pale na waona kundi zima pale. Wanatembelea tembelea pale kwenye zizi lao la punda. Wanatembelea tembelea zizi la punda lile. Kwa pale wanajenga uwanja, wanajenga uwanja wapi? Ile ni zuga ya kuwadanganya jamaa, kwa sababu jana wamechanga sana hela. Kwa hiyo wakaona sasa jana wamechanga, leo linakudondoka rungu lingine la FIFA. Itakuwaje? Ngoja tukajifanye tukakumbushia ile ahadi yetu ya kujenga uwanja. Tuwe tukatembelea lile eneo pale. Umeona bwana? Ili tuwazuge. Ile zuga.
Hamna
Hamna uwanja, ile zuga. Nisikilize mimi, ile zuga. Hakuna uwanja.
Unataka kuniambia uwanja ujengwe?
Wewe ile zuga. Yaani pale ni sehemu ya ukumbusho. Kwa hata wewe pale ukitaka kuchuchaka kimekwama nenda kaombe pale. Usiende Matombo milimani huko. Wala usiende ziwa la Papaita, si Ngende, si wapi. Nenda Jangwani. Ukiomba tu pale kila kitu kinakuja. Wao na wao wameona mashabiki jana wamepasuka, leo limedondoka lungu la FIFA tena wake watakuwa tena wachange. Sasa wataanza kukumbusha inakuwaje kila siku sisi tu. Ngoja twende tukakumbushie ile ahadi yetu ya uwanja ile. Kwa sababu mkandarasi ilikuwa tayari, watu washashinda tenda. Kwa hiyo leo wamejifanya kwenda kutembelea pale, maana sisi leo tumeweka jiwe la msingi. Sijajua leo wameenda kufanya nini, lakini muone wanazurura zurura hapa kwenye lile bwawa hapa. Muone bwana wanazurura zurura kwamba ujenzi unaanza rasmi. Na wametoka pale wamekaa kwenye ofisi zao mle kwenye gofu walilopaka rangi lile kuonyesha kwamba mipango mkakati ya uwanja tayari inaanza rasmi. Ile ni zuga. Watani zangu mnateseka. Nani kawaloga nyinyi? Jana mmechanga. Leo tena FIFA amedondosha rungu. Baada ya kamati ya masaa 72. Na hii tena mnatakiwa mchange hii. Mmezungwa kwamba issue ya uwanja saizi nimeona pale watu wanapita pita. Ili mradi mpewe tena lipa namba mchange. Yaani sasa hivi wao hawatoi hela. Hela zenu za kula na familia zenu nyinyi ndio mtachanga sasa kulipa faini. Zote FIFA mtalipa nyinyi. Masaa 72 mmeshalipa, mmeshamlipia Diarra, mlishamlipia ALLY Kamwe na bado mpaka makosa ya injinia yote mtamlipia msimu huu. Kwa mfumo huo mtamlipia.
Ni halali Mnandi Junior mashabiki kuhusishwa kuchanga kuhusiana na faini ambazo zinasababishwa na timu kwa mazingira ambayo yanawezekana kukwepeka?
Kwangu mimi sio halali, ila kwa kwao ni halali kwa sababu wanaamini hivyo vitu. Kama wanaamini lazima wachange, na wao ndio waliwaambia nendeni kwenye jumba la dhahabu. Kwa hiyo waache wachange, sio shida zetu. Wanaoteseka si ndio wao? Lakini hili la FIFA na lilodondoka, kufungiwa, kusajili kwa muda usiojulikana kila siku, kwa nini wawe wao tu? Kwani hakuna timu nyingine? Eti kwa nini Simba haiguswi? Kwa nini Azam haiguswi? Azam ina muda gani kwenye ligi? Toka imepanda daraja 2007 mpaka leo ina muda gani? Ushasikia inaguswa na FIFA? Kwa nini kila siku klabu Kongo nyuma mwiko? Hii sio timu ya mpira. Sawa? Hii timu ya makuli, na ndio maana inasumbua kila siku wao tu. Kwa nini wao wao kila siku? Kwa mashabiki wenzangu wa nyuma mwiko, kwa sababu ninyi ni watani zangu na waheshimu na wapenda. Amkeni, vitambaa vyeusi mlivyofungwa mtateseka sana. Mshalipa deni, watoto jana wameshindwa, wamelala na njaa, wengine wameshindwa kwenda shule leo kwa sababu nauli za kuwapa hakuna, mmelipia deni la ulozi. Ah, leo tena lungu la FIFA. Nayo mtalipa lipa namba mchange. Hiyo timu zitakuwa kama vile kausha damu. Eti hiyo timu zitakuwa kama kausha damu tena, kila siku kuchanga. Kila siku kuchanga mpaka lini?
Kwa Mnandi wewe usingechanga.
Mimi sichangi. Mimi naweza kuchanga.
Wewe usingechanga.
Mimi naweza kuchanga kiolela holela.
Kama Simba ingekuwa haijatumia uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo na adhabu ikatolewa, wewe Mnandi usingechanga kweli?
Kwani Simba hawajapigwa lungu kule Zanzibar? Uliona walitoa lipa namba kwa mashabiki? Ilikuwa ndani ya uwezo wao, wameenda kulipa.
Kusemaje? Simba mna hela sana, Yanga hawana hela.
Sio shida zetu hela. Sababu Simba tuna thamani ya madini ya Tanzanite. Sasa tuna shida gani na hela? Kokote tunapokaa sisi tunawaka kama nyota ya jaa. Sasa tuna shida gani?
Sasa kwa nini wenzenu wanapenda sana kushirikisha wanachama wao na mashabiki, na wakati mwingine nyinyi faini zinalipwa na viongozi peke yake?
Timu si ya makuli. Wewe mfumo wa makuli unaujua? Mfumo wa makuli kuna kipindi cha neema afu kuna kipindi cha njaa ambacho sisi tunakiita kibanganazi. Unakijua kibanganazi wewe? Yaani nazi wewe ngumu unakula. Ugali hakuna, chai hakuna, unashindia nazi. Ndio hiki kipindi cha nyuma mwiko cha kibanganazi. Kipindi cha makuli wanachokipitia hiki. Saizi mabunda ya kubeba hakuna. Kila godown hakuna bunda la kubeba.
Sasa utambeba nani? Mwisho wa siku ndo kama hivyo. Wanahangaika za kutembeza mabakuli, wanachanga. Hela kule zishakata, washatumia nguvu kubwa. Ndio maana kila siku lipa namba. Lipa namba. Mitandao sasa hivi ina enjoy sasa hivi. Wanapata hela huku kwa mashabiki. Wana shida gani? Wewe first wanasema tumeshapata zaidi ya hela ile milioni 31. Tumetengeneza zaidi ya milioni 34 na point. Sasa unategemea nini? Siku moja tu. Sasa hiyo ya FIFA watoe mkeka wa wiki nzima. Kwa sababu naamini kule hela kulipa kule nyingi kukamilisha vigezo vao.
Kwani kule mchezaji gani ambaye anawadai?
Mimi najua wao wenyewe FIFA waliotoa hilo lungu ndio wanajua, mimi sijui. Mimi ninachojua wamefungiwa muda usiojulikana, ndio taarifa iliyokuwepo. Sasa hatujui muda usiojulikana vipi? Kwenye mwiko au wapi? Hapo ndo hatujajua. Lakini taarifa iliyotoka muda usiojulikana. Lakini kuna vilabu vingine vitano viko championship na vingine viko ligi daraja la tatu. Hivyo vimefungiwa misimu mitatu. Sawa, kuto kusajili kabisa. Lakini wao kwa muda usiojulikana. Bora vile muda tunajua, lakini wao muda usiojulikana.
Ikitokea watani zako Young Africans wakajenga uwanja na wewe umesema kwamba pale uwanja uweze kujenga. Ikitokea umejenga.
Usiseme ikitokea, acha kwanza wajenge afu tutazungumza. Usiseme maneno yakitokea.
Si wanataka kujenga bwana?
Nisikilize, sisi hatuzungumzii wakati unaokuja. Tunazungumzia wakati uliopo. Sisi tunaelewana.
Si wanajenga lakini Mnandi?
Naomba nisikilize. Tunazungumzia wakati uliopita, tunazungumzia wakati uliopo, hatuzungumzii wakati unaokuja. Wakijenga tutazungumza wakati washajenga. Lakini kwa sasa hivi ni story tu. Kwani engineer toka ameingia mwaka wake wangapi? Si kawaida nikiingia mwaka wa kwanza tu tunajenga uwanja. Huu ndio mwaka wake wa mwisho, anarudi tena kwenye kinyang'anyiro mwakani. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya kampeni ya kukusanya kula mapema. Kwa hiyo mwakani tu, hata kama uko nyumbani kwako tu, tayari engineer kashapita mitano tena.
Pengine anaweza akaanza ujenzi mara moja kwa sababu tayari pengine taratibu zinaendelea.
Wewe Messi nilisema pale ukitaka uongozi pale tafuta grader, nenda kachimbue chimbue. Kumbe alinisikia. Limeenda pale limefukia fukia pale mashimo, sasa hivi magari yanapaki pale. Mbona sasa leo wameenda kukagua pale walikopaki magari. Wamekagua kagua, wameona magari yanakaa vizuri. Kwa hiyo kuna kitu inawezekana wakatengeneza fence pale. Wakitengeneza fence tayari unaonekana uwanja unajengwa. Wewe si utaamini uwanja unajengwa. Kumbe imetengenezwa fence magari yakae vizuri. Watu wasipate shida kwa sababu mtu anaweza kafika pale akaanza kurusha mawe. Sasa kurusha mawe sasa akavunja vioo magari ya watu.
Na nyie Simba mnajenga lini uwanja?
Sisi tayari viwanja tunavyo vya mazoezi, wao hata kiwanja cha mazoezi hawana. Hata tundu la kufugia kuku hawana. Sasa watashindana na sisi hao? Waanze kwanza kupata kama vya kwetu, alafu ndo tuwe nao sawa. Sisi tuna viwanja viwili vya mazoezi. Wao mazoezi wanafanya wapi? So wamekodi. Sisi tumekodi uwanja kufanya mazoezi. Yaani tukiamua kukodi, yani tuamue kwamba leo tunataka tufanyie nje ya uwanja wetu wa Bunju kufanya mazoezi. Sawa, lakini wao lazima wakafanyia mazoezi kwenye Gymkhana au kule Avic Town walipo waliko kodi. Yaani hakuna hata uwanja unaofanya mazoezi bure. Lakini sisi uwanja tunao na tunatamba nao. Wao uko wapi? Hao wana wakati mgumu. Kwa hiyo wanadanganyana danganyana tu. Sasa hii itawafikisha wapi? Watadanganyana mpaka lini? Ndio nawaambia mashabiki wa nyuma mwiko, amkeni. Sasa hivi mshageuzwa nyie kausha damu. Kila siku mwe mnachanga sasa. Kila siku mnachanga, mtapokea lini? Eh? Sababu kijumbe anapokukusanyisha hela maana yake unajua kabisa tarehe fulani napokea mimi. Sasa kila siku mtakuwa mnatoa. Tarehe ya kupokea mnaijua? Au nyinyi mtakuwa mnatoa tu? Kama kodi ya meza nyumbani.
Kama?
Kama kodi ya meza nyumbani. Ndio nyuma mwiko watachofanyiwa sasa hivi mashabiki wao. So wamekubali, wamesema potelea pote, acha waue, acha wamalize kweli. Na viongozi wao washaamua kuwamaliza nao watawamaliza kwa mfumo huu.
Lakini ubingwa sana anachukua wa ligi kuu.
Ubingwa nini? Dada Ndondo Cup.
Unasema?
Ndondo Cup sio ligi kuu. Kwa hivyo vinavyoendelea, ubingwa gani wanachukua?
Wanachukua ligi kuu bwana Mnandi.
Kwa kigezo gani? Yaani ligi kuu wanachukua kwa kigezo gani?
Si wanaongoza ligi bwana?
Kuongoza ligi sio sababu. Sababu kuumaliza mwendo. Naweza kaongoza ligi na watu wakaenda wakachukua ubingwa. Arsenal kaongoza ligi misimu mingapi? Mbona kakosa ubingwa? Kila siku anaongoza ligi, baadaye huyo anarudi nyuma, watu wanaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nyuma mwiko yeye hana tofauti na Arsenal msimu huu. Anaongoza lakini baadaye anarudi nyuma, watu wanaenda kuchukua ubingwa.
Mnandi maneno haya.
Mimi ndo nakwambia, yani wanaongoza lakini ubingwa unaenda Msimbazi msimu huu.
Msee baadaye mkasema basi yeye ndio bingwa.
Ubingwa wa nini? Kama taifa lenyewe la Tanzania lishatupa heshima yetu kwa ndio klabu bora hapo. Sawa? Wewe unategemea kinatokea nini? Wewe unafikiri ingesemekana nyuma mwiko ndio klabu bora, hiki kilichoendelea cha FIFA ingekuwaje? Sio ingejishushia thamani, lakini wametupa zamana sisi ndio klabu bora, lakini hatujaguswa kwenye faini zilizopigwa Meja Jenerali Simba hata milioni 2 hakupigwa. Hata shilingi 2000 tu hakupigwa, mara milioni 2 imeenda mbali. Lakini nyuma mwiko amepigwa shilingi ngapi?
Na yule bwana akawa mwaga mwaga maji yule bwana vipi bwana?
Eti kaambiwa yule shabiki. Yaani mtu kavaa uniform na kakaa kwenye benchi la ufundi. Hapo anasemekana yule shabiki kafungiwa miezi 12. Yule shabiki yule. Shabiki anavaa uniform za benchi la ufundi. Yaani ile yote kuwapunguzia adhabu tu kisiasa siasa. Lakini yule maana yake atakuwa klabu ipigwe tena lungu lingine. Sababu kamati swala la ulozi milioni 10. Alafu tena unamfungia miezi 12 asionekane uwanjani. Sasa yule karuka fence yule. Yule katoka kwenye benchi pale tu tunasema shabiki.
Yule ni kiongozi kwenye benchi la ufundi, sio shabiki. Kwa hiyo ile milioni 10 inatakiwa iongezeke. Hiyo wanasema imebaki, hiyo change iliyobaki itakuwa waendelee kulipa kule. Hiyo change iliyobaki milioni 10 hapo itakuwa iongezeke pale.
Mnandi bwana. Manake yule sio shabiki bwana.
Sio shabiki, yule ni kiongozi kwenye benchi la ufundi. Shabiki anavaa uniform. Wewe mashabiki uliwaona pale uwanjani. Kuna shabiki aliruka fence pale. Pale ungeruka fence unanunuliwa vidole viwili pale. Pale jeshini unaweza kuruka fence wewe. Unaruka fence uende wapi? Yule ni kiongozi kwenye benchi la ufundi. Ile ametofasiriwa kama shabiki kuwapunguzia adhabu. Hii adhabu waliowapa wanaona kubwa, hivyo milioni 30 kubwa. Milioni 30 sio watoa mfuko wa shati, si kama hivyo. Lipa namba fasa washachanga. Piga lungu la kutosha. Bilioni 1 afu tuone watoe lipa namba.
Bilioni?
Bilioni 1 afu angetoa lipa namba.
Sasa suluhisho la haya makando kando ambayo yanajitokeza kwenye vilabu vya Simba na Yanga, unadhani suluhisho lake ni nini Mnandi JR?
Ukifuata taratibu za mpira wa miguu, FIFA wenyewe wanakataza kukatwa pointi kwa ajili ya matukio ya nje ya uwanja. Yaani matukio ambayo yanahusiana na ndani ya uwanja ndio hayo ambayo yanaenda kusababishia timu kukatwa alama. Umeona bwana, labda mchezaji ana kadi tatu za njano, umeona bwana, umemchezesha, au kuna mchezaji usajili wake ni kinyume cha utaratibu, ataenda kukatwa alama. Umeona bwana, hivyo ndio vipengele ambavyo FIFA wao wanaviainisha kwenda kukatwa alama. Lakini swala la ulozi sina nini, wao kwa kweli halipo kwenye kipengele cha kukatwa alama. Kwa hiyo ndio kipengele hicho kimekuwa kigumu, lakini kwenye kanuni kilishawekwa msimu huu watu wakatwe alama. Lakini kama hicho kimekuwa hakiwezekani, faini ndio iwe ya kutosha. Ukishapiga timu bilioni 1, huo bingwa unachukua kwa milioni 600, nyuma mwiko hatarudia tena kuruka mageti, hatarudia tena kwenda kuvalia nguo nyumba ya jirani. Mwenye atakuja kwenye nyumba ya mwenyeji mwenyewe. Kwa hiyo faini ndio itakuwa iwepo ya kutosha ili watu waendelee kuepukana na hivyo vitu hivi. Sasa milioni 30 na kesho na Mungu naye ataenda kuvalia nguo nyumba ya jirani kukwepa mitego.
Kukwepa?
Naye unampiga shilingi ngapi? Milioni 30 atalipa.
Kwani Mnandi kunakuwa na mitego kweli au?
Wao si ndio imani yao inaaminisha kwamba wao wanarogwa? Wao muda wote wanawaza kurogwa. Ndio maana kwamba msimu ujao wasisajili wachezaji, wakasajili wachawi tu. Umeona bwana? Wakasajili wachawi tu wanatosha. Wasisajili wachezaji kwa sababu wao imani yao yote wanahisi muda wote wanarogwa. Kama wanarogwa wanategemea nini? Wachezaji wa nini? Sababu wameenda kule na wamesema jumba la dhahabu kwa sababu wamefanikiwa, wamepata sare. Na kule Zanzibar walivalia nguo wapi? Nako si walipata sare? Eti kule walienda kwenye jumba la dhahabu? Eti au walienda kwenye jumba la kufugia kuku? So walivalia nguo vimbani mwe. Walishinda. Kwa hiyo ni imani tu ambayo hazina maana. Lakini mashabiki wao bado wameingia kwenye mkumbo huo, wameacha hela kula vidari na familia yao, wamechangia nyuma mwiko. Sasa kama wamechangia kuna shida gani? Wao waendelee na ulozi, sisi tutaendelea na kucheza mpira. Sababu ndo vitu tunavyovijua sisi. Na ndio maana serikali wametupa dhamana, klabu bora ni Simba Tanzania. Kwa hiyo wewe ukitaka kubisha, nenda kabishe serikalini. Sababu wenye dhamana washatuambia sisi ndio klabu bora.
Atakataka kubisha?
Ukitaka kubisha, nenda kwa Mama Samia kabisha. Kwa nini Simba mmeipa kuwa klabu bora? Si ndio rais wa nchi? Nendeni kwa mama mkabishe. Wao wanasema wewe maandamano, waende wakaandamane huko. Lakini ingekuwa ile serikali sasa hizo washamfuata nyumbani kwake. Kwamba wewe ni Simba, unawapendelea. Fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru.
Ujumbe wa ukoo wako ni upi sasa kwa mashabiki wa Young Africans?
Wabadilike, washageuzwa kausha damu sasa hivi. Watakauka kweli. Watoto wao watakuwa kila siku wanalalia tembele. Kila siku tembele mlenda ndio itakuwa chakula chao nyumbani sasa hivi. Sababu lile hawajamaliza jana tu, leo limedondoka lingine kubwa kuliko la FIFA. Na hili lipa namba lazima utasikia kesho lipa namba. Sababu si tayari mmebustiwa, mmekubali, mmejaa kwenye mfumo. Sasa mnategemea nini? Wanafikiri sasa hivi watatoa pesa zao? Sasa hivi watakuwa wanakula vidali. Wenzao kwenye hoteli za nyota 5 wanaenjoy. Nyinyi watoto wenu wanalalia bamia huko kwa sababu ya uzembe tu wa kujifanya nyinyi mna sifa za kijinga. Wafikiri kama jana tu leo mmelipa deni. Wao hawajatoa hata shilingi 10. Kwamba kesho si wanaendelea kufanya mambo ya kitoto, mashabiki wetu watachanga. Baki kila siku wanaendelea kufanya utoto, mashabiki watachanga.
Mashabiki
watachanga. Kwa hiyo nyinyi watoto wenu watalalia bamia, watalalia dagaa na matembele. Lakini wao wanaenda kula vidali muda wote wanaenjoy tu. Kwa sababu si mmejaa kwenye mfumo. Kwa hiyo mbadilike, nyuma mwiko mnateseka. Nyinyi watani zangu. Siwezi kukubali nyinyi mnateseka kila siku.
Bwana Mnandi Junior, nikushukuru na kutakia kila la heri.
Na watakie kila la heri nyuma mwiko walipe madeni FIFA.
Unatakia?
Kila la heri nyuma mwiko walipe madeni FIFA, sio wadanganye watu kujenga uwanja.
Ah bwana.
Walipe madeni FIFA, msiwadanganye mashabiki wenu. Leo mnazurura zurura pale mnataka kujenga uwanja. Mlikuwa wapi? Mlisubiri lungu la FIFA kufungiwa muda usiojulikana. Nyinyi ndio mkajifanya mnataka kujenga uwanja. Lipeni madeni, acheni janja janja.